Ya mwisho wa mwanadamu kwamba nimefika mahali anasema sasa wewe ulikataa kuokoka ukiwa duniani, tumekutokea kwa njia hizi, ukasema umeokoka, lakini ulipoamka ulikataa. Hebu kaa sasa eneo ambalo ndilo ulilistahili. Mimi nililia sana, nilimwomba msamaha sana yule mtu niliyekuwa naongea naye na kuomba nipe nafasi nirudi tena kwenye ndoto, nirudi tena duniani, nikafanyie kazi haya.
Kwenye ndoto.
Alikataa mara ya kwanza, alikataa mara ya pili, mara ya tatu akasema, lakini mwishoni ulikuwa umeonyesha nia ya kugeuka, nakupa nafasi, rudi kafanyie kazi haya. Kwa mimi anaponiambia rudi kafanyie kazi haya, nikaanza kujua natokea mahali fulani juu sana, alafu naona watu kama tusisimizi hivi. Kwa kadri ninavyoshuka watu wanazidi kuongezeka. Ile natua tu pa ndugu zangu wanaingia. Kwa hiyo kile nilichokuwa naanza kukiona sio kile ambacho waliambiwa. Wakaona tu mimi nipo. Baadaye wanafika tu kauli ya kwanza nikamwambia kuanzia leo nimeokoka. Na kuokoka kwangu ni kwamba nitajaribu kufanya kila ambacho Mungu angetaka nikifanye. Kwa hiyo ndio maana mimi tangu niokoke mwaka 2000 nimekuwa na misimamo ambayo haiogopi kutofautiana na watu wote kwenye jambo ninalojua hawako sahihi. Na wakati mwingine nimestruggle kwa sababu baada ya muda wanajiona nilikuwa sahihi, ilikuwa vizuri kuwepo mtu wa aina yangu kwenye mazingira kama hayo, hata kama nilikuwa mpweke au nilikuwa kwenye hatari. Kwa hiyo nimekuwa na misimamo ya aina hiyo kila nilikosali. Nikihakikisha kabisa kama jambo mmekosea, hata muwe wengi, mimi nitaonyesha mmekosea na sitawaunga mkono.
Sasa.
Na kama kuna jambo unaharibu, una haya kuibia ibia watu, kupora watu kwa njia ya ujanja, mimi hata wote wakuogope. Mimi unapoibia watu kwa neno la Mungu, ukitumia neno la Mungu, wewe jua nitakukabili tu.
Sawa.
Na sio nakukabili tu hivi, nakukabili mpaka uje uanguke, uje ushindwe. Nikamate, nitie gerezani, nitese, nipige. Wewe jua sehemu siku yote nikitaka kupiga, nataka nipige engo ambayo utaangukia hapo, utaishia hapo. Wewe sema nina mawasiliano na waziri mkuu, rais ananikubali, ila limada umeo unaibia watu, unapora watu, naumiza watu. Wewe jua tu kuna siku nitapita engo, hata rais, hata kama uko karibu naye, hata rais ataona kwa hili, kwa kweli hapana.
Sawa. Mbarikiwa, tuzungumze kuhusiana na upako, ushuhuda, vitu ambavyo vinatendeka kwenye madhabahu pamoja na ushuhuda wake.
Ndio.
Tuanzie hapa kwenye mafuta.
Ndio.
Kuna ukweli gani kuhusiana na mafuta ya upako?
Kwanza ifahamike, mafuta ni kitu ambacho Biblia haijakataza ukitumia. Kwa wanapokitumia si kana kwamba wako nje kabisa ya Biblia. Ni kitu kinaweza kikatumika. Lakini kwenye Agano Jipya palifanyika njia bora zaidi ambayo watu wasingetumia tena mafuta. Palitokea ufafanuzi mzuri wa kwamba sasa watu mafuta yake na upako wake ziwe ni tabia zake. Ukiishi vizuri kwenye jamii, usipofanya mabaya, ndo upako wako, ndo mafuta yako. Unajua wengi hawajui hiki kilichoandikwa kwamba sasa mambo yatafanyika katika jina la Yesu tu. Swala si jina la Yesu lenyewe. Yesu ni nini? Yesu zilikuwa ni tabia njema katika jamii. Kwa hiyo katika jina la Yesu ni kwamba kila kitu kifanye, kipokee baada ya wewe kutenda mema. Yesu ni matendo mema. Ndio maana ikitokea ajali watu wanasema shetani amejiinua. Mtu akipata mafanikio anasema Mungu amejiinua. Kwa Mungu ni mema, shetani ni mabaya. Kwa Petro aliposema hakuna ukombozi kwa mtu mwingine yeyote kwa kitu kingine chochote isipokuwa katika jina la Yesu, alimaanisha hakuna ukombozi katika mafuta yoyote, katika udongo wowote, katika vitambaa vyovyote isipokuwa katika mema utakayoyatenda, kwa sababu kila kitu kina malipo yake. Mabaya, mwisho ubaya ni aibu, ni mauti. Mema ni heri, ni baraka.
Hiyo Yesu si jina lile, si jina lile. Yesu ni tabia, ni maisha. Kwa hiyo kimsingi mtu ambaye anaweza akakomalia mafuta, akakomalia mafuta na vitu vingine, kwa sababu kubwa ukimfuatilia inawezekana alienda sana kwa waganga.
Unagusa biashara za watu.
Hakuna shida, biashara yoyote haramu inaguswa tu. Ni kwamba sehemu kubwa wanaweza kuwa wamekomalia, nirudie tena, wanaokuwa wamekomalia mafuta ya upako, udongo, kuuza udongo, sehemu kubwa ni wale ambao walishaenda sana kwa waganga, shaenda sana kwa waganga. Lakini kama hiyo haitoshi, aidha yeye mwenyewe ashawahi kuwa mganga. Unajua, kwa mganga ndiko ambako huhitaji mabadiliko ya tabia ya mteja wako. Unataka kumletea mafanikio tu mteja wako hapo hapo, hata kama yeye mvivu, holela, ana tabia mbaya. Kikubwa amekuja anasema mimi nataka kupata utajiri. Wewe utaambia tu mimi nina manyanga ambayo nitakuchezeshea. Kwa hiyo mafuta ya upako ni manyanga yaliyoboreshwa. Hawa kwa sehemu kubwa ni waganga. Mimi ni mchungaji. Ukiangalia kipande kubwa hapa ni waumini. Umekuja hapa kanisani na wala hatukupiga picha usipate shida. Ukiangalia picha za waumini walioko hapa kwa sehemu kubwa ni moja ya watu ambao wamefanikiwa sana katika maisha yao, yani kuhusu kula, kuvaa, hawategemei kusapotiwa na mtu. Lakini mimi sina mafuta ya upako, wala siwaombeagi utajiri,
Kwa hapo huna mafuta ya upako wala maji hapo.
wala siwaombei ile kwamba haya mnaotaka utajiri njoo niwaombee. Mimi nasema fanya kazi kwa bidii na uwe makini kwa matumizi. Usifanye mabaya kwenye jamii. Tenda mema, weka bidii. Basi kwa sababu hiyo hakuna, mimi siruhusu hata, hili ndio kanisa ambalo huwezi kukuta kirahisi mtu mwenye madeni. Siruhusu hata mtu kukopa, kwa sababu utakopa ili iweje? Umepewa mikono, unatakiwa ukafanye kazi. Umepewa akili, utumie kwa umakini kila ulicho nacho. Sasa wachache tunaokuwepo kanisani, idadi yoyote unaweza ukaiona kwa kipande kikubwa ni watu ambao hata kama hatuna mafanikio makubwa kivile, lakini hatuna uhitaji pia kwa mtu yoyote. Lakini ukienda huko wanakosema wana mafuta ya upako, wanaombea utajiri, ndiko ambako akina mama wana madeni kausha damu usipime. Ndiko ambako yani ukipita tu huko mitaani unakuta wanajinyonga, wanatoroka miji kwa sababu ya madeni ya kausha damu. Ni kwa sababu kinachofanyika kule ni uporaji, sio kanuni ya maisha. Huwezi ukaikuta kwa nchi zilizoendelea watu wenye akili timamu wakiwanywesha maji ya upako, si mafuta ya upako, wanapewa utaratibu wa kufanya kazi. Unajua kanisani hapakuwa mahali pa kufanyia mazingaombwe na kutikisa manyanga. Kanisani palikuwa ni mahali pa kufundisha watu akili, jinsi wapasavyo kuishi kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya jamii, pamoja na jamii. Kanisani palikuwa patoe maarifa hayo, sio mchezeshe manyanga, mtegemee kubeti. Sababu sasa kinachoendelea kinachoendelea kule ni kubeti.
Kule ni kubeti.
Yani mtu anatoa sadaka, anatoa pesa, anataka apate nyingi, anataka apate mchumba, apate cheo, ni kubeti. Na kwa kipande kikubwa hakuna mtu anaweza kuanzisha biashara ili upate wewe uliyekuja kuicheza hiyo kamari.
Sawa.
Wewe ukijua akianzisha kamari hapa, ujue mtakao kuja mmepanga mliwe. Kwa wale wote wanaokwenda kubeti, kutoa pesa wapate wachumba, wapate vyeo, wapate nini, kwa sehemu kubwa wanaliwa.
Sawa. Mbarikiwa, lakini wale ambao wanachukua mafuta huwa wanatoa ushuhuda kwamba yale mafuta yamewasaidia, nimenunua gari, nimepata mume, lakini pia nimemwagia kwenye nyumba yangu, vurugu hakuna, yani niko safi. Yale mafuta yanatoa baraka, wewe kwa nini unayakosoa?
Kwa sehemu kubwa yale ni dini. Katika kitu ambacho unatakiwa ufahamu, hakuna moja, hakuna mwendelezo wa huyu aliyeshuhudia amepata nyumba, gari, mtu, pesa, cheo, leo anaendeleaje? Moja, hakuna mwendelezo. Hakuna mtu anayeweza kufuatilia huyu baada ya anasema amepata hiki. Moja, kimepatikana kwa njia zipi? Kweli ni mafuta tu hayo hayo, kwa sababu wapo wanaodanga, anahongwa gari, anaenda kusema mafuta yamefanya kazi.
Wapo wanaokwapua, ameiba, amepora, kaua mtu, anaenda kushuhudia mafuta yamefanya kazi. Lakini kwa sehemu kubwa ni dili tu. Vijana mjini wana akili nyingi, ni kwamba tu jamani, ili mimi sasa nionekane kweli na upako, hebu chukueni 30,000 30,000 hizi, chukueni 50 50 hii, mje kwenye mkutano pale, semeni miamala imeingia kwenye simu. Yaani mtume aliponiombea tu, askofu aliponiombea, nabii aliponiombea tu, miamala imeingia kwenye simu, nimetumiwa hela na wale, nimenunua gari. Nimenunua gari ya mkonge 900,000. Sio, yani kwa sehemu kubwa ni dili. Lakini nje na dili, pana ushuhuda watu wanapata, lakini kimsingi si mafuta ameleta. Ana njia alizopita ambazo kienda sasa tuchimbua ya mafuta yameletaje hivi vitu. Bado tunaenda kukuta kuna watu ambao inawezekana wanaua watu. Kwa sababu nikupe mfano tu mdogo. Kipande kubwa, unaweza kuona pengine askari anashuhudia amepata kitu hiki, au mtu yuko serikalini anasema umeniombea nimepata kitu hiki. Lakini unaweza kukuta kuna haki ya mtu kaiminya mahali, kuna mtu kamuumiza mahali, yeye anashuhudia amepata kitu hiki. Je, mafuta ya upako yanakutia nguvu kaue mtu ili ushuhudie kanisani?
Hapana.
Kitu ambacho Mungu hana maana hiyo, hana makusudi hayo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ni kwamba kile ndo maana kinafanya kazi kwenye ukanda fulani wa matahira na wajinga. Unajua Afrika ni ukanda wa matahira na wajinga.
Unatusema sasa.
Na mimi nikiwemo, yani na mimi niko Afrika, yani ni ukanda wa matahira na wajinga. Wewe wa China, wa Japani, wa Uingereza, wa nchi zilizoendelea zina mafuta ya upako ili zifanye maendeleo walio nayo yale.
Wenyewe kule ni kazi kazi.
Wenyewe wanafanya kazi. Nilikuwa naangalia sana, kuna wachambuzi wanaochambua watoto wa Kiafrika wanapokuwa shuleni au wanapokuwa kanisani au Waafrika, tumeinua mikono tunaomba. Lakini Wachina wako wanafanya kazi, wanatengeneza kompyuta, watoto wanafanya, lakini sisi tunaomba. Kuomba sio tatizo. Omba upate nguvu ukafanye kazi. Omba upate maarifa ya kutunza kichache ulicho nacho. Lakini sio omba viletwe. Huo ni upumbavu, hakuna Biblia aina hiyo, haviletwagi. Kwa hiyo Afrika ni ukanda wa mataira. Wahubiri wenyewe wanaohubiri hayo ni mataira. Hawa wanaosema wanaenda kupokea sio wataombea, ni utaira tu. Lakini hakuna mwanadamu mwenye akili timamu. Mimi nimesali miaka yote hiyo. Mimi nimeona walokole ndio wanaoongoza kufilisika na kuwa na madeni. Ndio maana mara kadhaa nasemaga hata kama unataka kumkopesha mtu, simkopeshe mlokole, halipi. Kwa sababu yeye ukimkopesha ataenda kutoa mchango kanisani, ataenda kutoa sadaka kanisani, akizani zitakuja nyingi. Alafu kienda kudai anakuambia uwe na amani mpendwa, mimi mwenyewe najua nadaiwa. Walokole hawalipi. Yaani mimi nimeona na nimekuwa mhubiri na nimeandika na vitabu kusema ukitaka ufilisika haraka, okoka kwenye makanisa yaliyopo sasa. Mimi wanasema ukiokoka tu kupata mafuta ya upako utapata baraka, utatajirika. Sasa mimi sijaona hata mmoja aliyewahi kuwa kichwa kwa sababu kaokoka, ila nimeona maelfu wamefilisika. Kwa nini? Kwa sababu ya kuokoka. Kuokoka sio kubaya, ila unaokoka kwa mhubiri yeye kaokoka au tapeli tu, mwizi fulani aliamua kuzitafuta kwa njia hizo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa walokole ndio wanaoongoza kwa madeni, vimadeni vidogo vidogo hivi kwenye maduka ya mangi humu, unakuta anadaiwa pale, anadaiwa pale, kausha damu kule anadaiwa, kikundi hiki anadaiwa, benki kule anadaiwa, kwa sababu ya mahubiri ya ulaghai. Ila kwa sehemu kubwa huwa wanasemaga toa ufilisike, mhubiri atajirike. Utakuta alihubiri yenyewe ndio tumbo limetoka namna hii, limejenga hoteli mahali fulani, limenunua gari kali mahali fulani V8, lakini miumini inapiga tu mindara pakata pakata pakata. Baada ya muda likifilisika linahama kanisa lingine, akifilisika paenda. Kwa hiyo hakuna cha mafuta ya upako wala maji wala nini vinaleta baraka.
Sasa hapo Mbarikiwa watakujibu, watasema kwamba huyu Mbarikiwa kwake sadaka ndogo ndo maana anatuonea huyu sisi ambao sadaka kwetu nyingi tunanunua V8 na tunajenga hoteli.
Kwanza ujue utajiri ni nini. Mimi siwezi kuonea wivu kwa sababu ya takataka za dunia hii. Yaani kwamba umenunua V8, Utajiri wa mtu ni mema unayoweza kufanya kwa